Kamati ya Mifugo, Utalii, Uwezeshaji na Habari ya Baraza la Wawakilishi imeeleza kutoridhishwa na utaratibu wa ukusanyaji wa mapato ya sekta ya utalii yanayowasilishwa serikalini. Tupate taarifa zaidi.
Sasa naomba nitoe tangazo la wageni.
Akiwakilisha ripoti ya kamati hiyo kwa mwaka 2016-2017 katika Baraza la Wawakilishi, mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Ali Suleiman Shihata amesema licha ya ongezeko la wageni wanaokuja nchini, bado kodi zinazokusanywa zinatia mashaka kiuhalisia. Ripoti hiyo imeeleza kuwepo kwa watendaji wasio waadilifu wanaotoa vibali bila kuzingatia sheria, utaratibu na sifa za uwekezaji kwa wamiliki wa hoteli na mikahawa pamoja na nyumba za kulaza wageni, hali inayoikosesha serikali mapato kwa kiasi kikubwa.
Kamati haijaridhishwa na jinsi mwekezaji huyu anavyofanya shughuli zake, kwanza kwa jamii inayomzunguka hasa Waislamu, kwa kupiga muziki kupita kiasi na kushindwa kutekeleza ibada yao wakati unapowadia. Aidha, kamati imebaini kuwa kuna wageni ambao wanalala katika hoteli mkahawa huo ambao hautambuliwi, hauna kibali cha kulaza wageni kupitia Kamishna ya Utalii. Huu ni mfano mmoja tu kati ya sehemu nyingi ambazo ni kero.
Katika sekta ya habari, ripoti hiyo ikaeleza kuridhishwa na mabadiliko makubwa katika shirika la utangazaji ZBC na kuishauri serikali kuangalia uwezekano wa kuliongezea bajeti ili liweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi na kuondoa changamoto zilizobakia.
Kamati inalipongeza shirika la utangazaji Zanzibar ZBC kwa kuwa linaonekana tayari limeanza kubadilika kiutendaji licha ya changamoto nyingi zinazokabiliana nazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inashauri mambo yafuatayo yafanywe kazi ili shirika liweze kufanya kazi zake kwa ufanisi kama kila mmoja wetu anavyotarajia. Uwezeshaji wa kifedha. Kamati inaamini kwamba uendeshaji wa chombo chochote cha habari unahitaji fedha za kutosha ili kiweze kufanya kazi zake kwa vizuri. Masuala ya vifaa, vitendea kazi na shughuli nyingine za kiutendaji zote zinahitaji fedha ili ziweze kwenda vizuri.
Nikiripoti Mwatima Abdallah, ZBC.